Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA TV 254. Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Hizi ndizo habari zetu awamu hii. Naam, kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amemtaja mwenyekiti wa tume ya mipaka na uchaguzi humu nchini IEBC Wafula Chebukati kama mhalifu na ambaye anastahili kuwa jela baada ya kufuruga uchaguzi mwingine wa mwaka huu. Raila pia amemkashifu ama amekashifu jopo kazi linalowachunguza Juliana Cherera, Francis Wanderi, Julius Nyang'aya na ambao walijiuzulu pamoja na Irene Masit ambaye hajajiuzulu. Kwa sasa, kwa mara ya kwanza, kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga amemwondolea lawama Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na washirika wake kwa yale yaliyojiri kwenye uchaguzi uliopita, huku akiashiria mageuzi ya katiba mwaka huu ama mwaka ujao. Naam, sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na maneno haya ya kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kuweza kumtaja kwamba mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati anafaa kwa sasa akuwe jela. Anasema kwamba Raila Odinga anasema kwamba Wafula Chebukati anafaa akuwe ametulia kwenye jela, kwani anasema kwamba aliweza kufuruga uchaguzi ambao umepita, akisema kwamba aliweza kushirikiana na Rais William Ruto kuweza kuiba kura na kuweza kutangaza ama kuweza kumtangaza Ruto kama mshindi. Raila amesema kwamba Wafula Chebukati anafaa kwa sasa astaafu, kama kustaafu kwake akuwe amefungwa ama akuwe jela. Sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na maneno haya ya kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga, ambapo amemtaja mwenyekiti wa tume ya mipaka na uchaguzi Wafula Chebukati kama mhalifu anayestahili kuwa jela baada ya kufuruga uchaguzi wa mwaka huu ambao ulifanyika Agosti 9. Na vilevile Raila pia ameonekana kumwondolea lawama Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na washirika wake kwa yale yote ambayo yalijiri kwenye uchaguzi ambao umepita, huku akiashiria mageuzi ya katiba mwaka ujao. Naam, achia comment kwako pale chini, na vilevile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe, na vilevile kama hujashare tafadhali naomba uweze kushare, lakini nataka niweze kupata kauli yako. Unafikiria maneno ambayo Raila anasema kwamba Wafula Chebukati anafaa awe jela, yani afunguliwe kifungo, afungwe kwa sasa, unafikiria ni ya maana ama labda ni siasa tu? Naam, achilia comment kwako pale chini, na vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA TV 254.